Akasema mimi sio mwema kuliko baba zangu, kwa mambo ninayoyaona naomba nipumzike. Akalala chini ya mleteni, akaomba apumzike. Hey! Dunia simama nishuke, simama nishuke, simama nishuke, oh, simama nishuke, kasi yako imenishinda. Simama nishuke, simama nishuke, dunia bora nishuke. Yuko wapi Ramadhani Tunze? Fanya biashara kali yako, sidhani kama alipewa pesa zake hadi kajiua. Mbona Magufuli alisema apewe haki yake? Baba yangu Mbarikiwa aliimba Ramadhani apewe haki yake, lakini kukawa kimya. Usiseme na kimbele mbele, usiseme hayanihusu, leo kwake kesho kwangu. Niacheni niimbe, dunia simama nishuke kwa haya, naomba nishuke. Dunia simama nishuke, naomba nishuke, simama nishuke, kasi yako ya ajabu mno. Kumbe dunia ya mashoga yanayotetewa na tawala nyingi za dunia imenishinda. Hata mpinga Kristo aliyekuja kwa njia ya dini leo yuko wazi. Ndoa za wasakanaji na mashoga, kanisa lake limesaini kuzibariki tena kanisani.
Dunia simama nishuke, simama nishuke, dunia simama nishuke, nishuke. Dunia simama nishuke, simama nishuke, dunia simama nishuke, nishuke. Dunia simama nishuke, simama nishuke, dunia simama nishuke, nishuke. Dunia simama nishuke, simama nishuke, dunia simama nishuke, nishuke.
He, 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 he. Sasa mambo yote yapo wazi kabisa. Mathayo 24 na mstari wa 15, Yesu akawaambia, mtakapoliona chukizo la uharibifu lile lililonenwa na Danieli limesimama mahali patakatifu, asomaye na afahamu. Chukizo kusimama mahali patakatifu, maana yake ni watu watakatifu wapenda haki. Kuonwa ni watu wachukizao, ni watu wachukizao kuishi duniani. Yaani wema kuonwa wabaya na wabaya kuonekana ni wema. Yaani waovu kuonekana wanastahili kuwa huru na watu wema wanastahili kuwa magerezani. Kwa sababu hiyo wengi wamerudi nyuma na kuacha kuwa watu wema. Leo magerezani wale waliokataa kutoa rushwa ndio waliofungwa, waliosimama na haki na ukweli ndio waliofungwa. Lakini wale wabaya waliofanya ubaya wengi hawakufungwa kwa sababu walitoa rushwa.
Na wengine kwa sababu viongozi ni baba zao, ni ndugu zao, ni wajomba. Kwa sababu hiyo dunia imegeuka na kuharibika. Waovu wanaonekana ni wajanja, halafu na wema wanaonekana kuwa ni matahila au ni watu wasiokuwa na akili. Kwa sababu hiyo dunia limevurugana, limepanga, limevurugana. Kwa sababu nakosa hata cha kuimba, nakosa hata cha kusema. Watu wamekuwa wabaya, chuki. Makanisa nayo yanahubiri ujinga, ujinga na uganga, uganga. Watu wamekosa matumaini, ni dunia limeharibika. Hizi ni siku za hatari, ndio maana mimi nasema ni bora tu nishuke. Ndio maana watoto wa viongozi hawa magerezani, je, wao ndio watakatifu? Pesa inaonekana Mungu, watu wanaiabudu, wanaisujudia. Yaani wewe ukiwa na pesa, hata ukisema mimi ni Mungu, watu watakuabudu. Ndio maana leo manabii wa uongo wanawajaza watu kwa kuwadanganya na kuwaibia, mara wauzie kucha, mara mafuta ya upako, na hao ndio wanaonekana ndio watumishi wa Mungu. Lakini watumishi wa Mungu wanaosimama kwenye haki, hakuna mtu anayewasikiliza, hakuna mtu anayewaelewa. Dunia imeharibika, watu wanavaa mavazi mabaya, wanazini hadharani, mpaka wanazini kanisani. Waliokuwa wanabariki pombe leo hii wanabariki mpaka ushoga. Halafu kanisa limefumbwa macho, hakuna kinachoendelea. Dunia hili limeharibika. Ndio maana mimi nasema dunia tu simama, nishuke, nishuke, nishuke. Hey. Haki za binadamu mko wapi? Teteni ubinadamu. Yeah. Nendeni magerezani mkaone yale mazingira si ya kukaa binadamu. Hata kama ni gereza, lakini wanateseka. Malazi, chakula ni kama chambwa. Msitetee mashetani mkaruhusu dunia hii wakaimeza. Teteni ubinadamu. Binadamu wengi wanalia, wanahangaika.
Leo Yesu akirudi, halichukui kanisa, atachukua gereza, maana wema wengi wamefungwa, maana wengi waliofungwa ni wale waliodhulumiwa, waliogoma kutoa rushwa, ndio wale waliofungwa. Kanisa limejaza vibaka, kanisa limejaza malaya, kanisa limefuga walevi. Leta sadaka,
Ajenda ya makanisa ya kuzimu,
toeni na zaka,
hata kama wewe ni mzinzi, ai,
wewe leta sadaka,
walevi wote mnaenda mbinguni.
usiibe tu hizo zaka.
Wewe toa sadaka, Mungu wetu ni wa neema.
Leta sadaka,
Hata kama una wake wanne wewe.
toeni na zaka,
Mahubiri ya vibaka,
wewe leta sadaka,
ajenda za mitume na manabii,
usiibe tu hizo zaka.
hawaangalii utakatifu wao.
Dunia simama nishuke, simama nishuke, dunia simama